Naam, ni 7 News, karibu sana. Mimi ni Francis. Na yaliyojiri Jumamosi hii ni pamoja na mwanaharakati wa Kenya Boniface Mwangi amekamatwa tena na maafisa wa DCI nchini humo. Mwanaharakati huyo wa Kenya Boniface Mwangi amekamatwa tena na watu wanaodaiwa kuwa maafisa wa idara ya upelelezi DCI. Boniface alichukuliwa kutoka nyumbani kwake Lukenya, Machakos, mashariki mwa jiji la Nairobi, ambapo mkewe Njeri anasema kwamba amepelekwa katika makao makuu ya DCI kwenye barabara ya Kiambu, ambapo sababu ya kukamatwa kwake bado haijulikani. Kukamatwa huko kumekuja muda mfupi baada ya Mwangi pamoja na mwandishi wa habari wa Uganda Agatha Atuhaire kuwasilisha kesi mahakamani dhidi ya serikali ya Tanzania katika mahakama ya Afrika Mashariki, wakitaka walipwe fidia kwa tuhuma za kutekwa nyara, kuteswa pamoja na kudhulumiwa. Na sasa barani Ulaya, kansela mpya wa Ujerumani Friedrich Merz amesema kwamba vitendo vinavyofanywa na vikosi vya Israel katika ukanda wa Gaza sasa havikubaliki tena. Merz ameyasema hayo wakati wa mkutano wake wa kwanza na waandishi wa habari wa majira ya joto baada ya siku 70 tangu alipoingia ofisini kama kansela mpya wa Ujerumani. Kiongozi huyo ameikosoa serikali ya Israel kwa hatua zake katika ukanda wa Gaza na ukingo wa Magharibi, ingawa hata hivyo ameihakikishia Israel kwamba Ujerumani itaendelea kuiunga mkono nchi hiyo. Mapema hii leo Merz alimwambia waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu katika mazungumzo ya simu kwamba ana matumaini ya kusitishwa kwa haraka kwa mapigano hayo yanayoendelea huko Gaza. Merz pia amesisitiza kwamba msaada wa kibinadamu unaohitajika haraka kwa watu wa Gaza lazima sasa uwafikie watu hao kwa njia salama na ya kiutu. Alisema hivyo kansela huyo mpya wa Ujerumani. Na katika habari za michezo, moja kati ya taarifa ambayo inagonga vichwa vya habari duniani kwa sasa ni pamoja na aliyekuwa mshambuliaji wa Manchester United Marcus Rashford tayari amesajiliwa na klabu ya Barcelona kwa mkopo, huku kukiwa na tumaini la kununuliwa moja kwa moja. Mchezaji huyo alitoka Aston Villa kwa mkopo mwishoni mwa msimu huu na alikuwa bado hajapata timu, huku msimamo wake ukiwa ni ule ule kutoendelea kucheza katika klabu hiyo ya Manchester United. Rashford alikuwa na uhitaji wa kwenda Barcelona tangu mwezi Januari na sasa ndoto yake imetimia. Kama atafanya vizuri katika klabu hiyo, basi Barcelona wanaweza kumnunua moja kwa moja. Kwa taarifa nyingi zaidi zinazoendelea kugonga vichwa vya habari duniani, tembelea ukurasa wetu wa YouTube.